Huyu mtu awe nini? Peke yake. Kwa hiyo si mwanadamu aliyefikiria na kuanzisha kitu hiko, si janja janja yetu, ni Mungu, ni Mungu. Na ukiendelea kusoma chini zaidi katika sura hiyo ya pili, utaona jinsi ambavyo Adamu alipomuona yule mwenzake aliporuka na kusema, sasa huyu ni nini? Ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, ataitwa nani? Mwanamke. Alipata furaha ya ajabu. Yaani Mungu alimwangalia mara ya kwanza akamwona, mbona kazubaa huyu? Nimempa wanyama wote, nimempa mimea, lakini hamna kitu. Nimempa na madaraka, tawala vyote hivi, lakini hamna kitu. Bwana Eva akakatiza. Akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Furaha inaanza. Alianzisha ni nani? Sio Adamu mwenyewe, ni nani? Wangapi wanaonaga hivyo kwanza wanapoanza kuonana katika maisha yao? Wangapi wanakiona iko kwamba ni Mungu ambaye ndio ameanza kuona na kusema kwamba si vema huyu akae peke yake? Au tunafikiri ni ujanja ujanja wetu? Au tunafikiri basi maneno mazuri? Kuna wimbo mmoja wa kwaya moja ya Arusha kule unaimba, maneno matamu hayo ya mdomo wako, hayo maneno, maneno hayo ya kufariji, maneno hayo. Kwa unafikiri hivyo? Tunapoanza kupoteza msingi na hiyo asili ambayo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndipo tunapoanza kuharibu na kupoteza maana hata na ladha ya mahusiano yetu ya kijinsia. Mahusiano yetu ya kijinsia. Ndio maana hata leo hii utashangaa tutaona kwamba hata mwanamume na mwanamume watakuparamiana, mwanamke na mwanamke unaona sawa sawa tu, sababu tushapoteza ile maana ya msingi. Tunafikiri kwamba jambo hili ni basi it's just ile affection tu. It is rooted katika Trinitarian love, Trinitarian unity, ule upendo, ule umoja, ule unasema umoja usiogawanyika wa Utatu Mtakatifu ndio msingi wa huu umoja unaoanzishwa na mwanadamu. Hilo lazima tulione, na linapaswa kuwa la kwanza katika maisha, linapaswa kuwa la kwanza katika mahusiano. Sasa yaani vinafuata baadaye mbele huko vinatoa majibu tu ya lile ambalo ni msingi, ni Mungu mwenyewe. Tunaelewana hapo? Kijana wangu wapendwa, asili ya mwanadamu kwa kweli, kijana anafikia umri wa kupevuka, hatushangai tukiona anatafuta mwenzake. Ndio maana kwa hiyo tukiona sasa hivi kijana aliyeko chuo kikuu anapita pita na kasichana na nini, hatushangai, ni nature anamuita hivyo, si ndio? Nature anamuita hivyo. Yaani sio kitu cha ajabu. Sio kitu cha ajabu. Kwanza tutakushangaa wewe ambaye unakaa mbali mbali, tutakuuliza mwenzetu tutakuwa kwa bruda. Utuambie waziwazi, kana Padre Mosha washaamua waziwazi. Anakaa peke yake. Na wewe mwenzetu vipi? Niko peke yangu. Hatutakushangaa. Sababu mambo hayo ndio hivyo, biolojia inakuvuta, saikolojia itakuvuta, jamii itakuvuta, hata dini itakutaka, si ndio? Hata dini itakutaka, maana yake kwamba hatuwezi kuona hivi hivi tu. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliandika barua moja inaitwa Familiaris Consortio kutoka mwaka 1981 huko, ni zamani kabisa. Walizaliwa hapa kwa wachache sana wakati huo. Niko na miaka 6 7 wakati ule, lakini walau nilisomaga wakati huo, sio sasa hivi, nilisoma wakati huo nikiwa na miaka 6 7. Kwa Kiingereza kidogo. Alieleza hivi kwamba msingi au lengo au maelekeo ya mahusiano yoyote yanayokuwa na mwanadamu ni katika kwenda kuunganika na ule muunganiko wa mbinguni. Yaani maana yake ni nini? Mahusiano yoyote unayopata hapa sasa hivi, uvutike, uwe padri, uwe mtawa, uwe na nafasi yoyote ile, lazima Ikuunganishe na kile ambacho tutakipata mwishoni, kuunganika na Mungu. Na hii inaleta msingi au inaleta maana ya kile ambacho tunakiona katika ile swali msingi la katekisimu. Kwa nini Mungu ametuumba? Mwisho. Kwa hiyo hata maisha hayo, hata mahusiano hayo lazima uangalie katika msingi huo huo. Je, ninamjua Mungu katika uhusiano huo? Je, ninampenda Mungu katika uhusiano huo? Je, ninaelekea kufika mbinguni katika uhusiano huo? Hello? Tuko hapa eh? Pea pea zishatokea tayari? Pea pea si zipo eh? Hello? Where is your second best house? Zipo eh? Je, zina maneno hayo manne? Inakupeleka kumjua Mungu, inakupeleka kumpenda Mungu, inakupeleka kumtumikia Mungu, ili mwisho uunganike naye. Ili mwisho uunganike naye. Huo ni msingi wa muhimu sana tunapokuwa tunachipusha, tunaanzisha urafiki, tunaanzisha mahusiano. Narudia tena, tukatazi. Ndio maana hata mara nyingi naambiaga watu tunapokuwa chuo kikuu katika elimu za juu huku, ndio wakati wa kukodoa macho. Sawa eh? Wewe subiri umalize chuo hapa, utataka umalize masters, umalize PhD, umalize nini, hujakodoa macho, shauri yako. Lakini huo ukodoaji unakusaidia katika haya. Hilo ndio la msingi. Unakuleta hapa. Unakuleta hapa. Kila mmoja wetu anajua mwenyewe. Jifikirie mwenyewe ndani mwako, una mahusiano? Kimya kimya, usicheke wala usifanye nini. Una mahusiano? Umenijibu ndio, si ndio? Kimya kimya, si ndio? Si ndio? Yapo eh? Mahusiano hayo yanakufanya umjue Mungu. Umejijibu mwenyewe, si ndio tayari? Yanakufanya umpende Mungu. Umepata jibu tayari, si ndio? Je, mahusiano hayo yanamtumikia Mungu? Umejijibu, si ndio? Je, mahusiano hayo yatakufikisha mbinguni? Umejijibu, si ndio? Tuendelee. Ndugu zangu, swala hili zima la mahusiano, swala hili zima la kuingiliana, yani relationship, au wanasema neno bahati mbaya limechukua vibaya neno lenyewe, au kujumuika, maana neno lingine baya kidogo, kuja nini kusema kujumuika. Hiyo swala zima la kujumuika linadokeza kitu kimoja cha msingi sana, mawasiliano. Kwa nini mawasiliano? Kwa sababu ni nafsi mbili ambazo zinataka kuwa kitu hiki kimoja. Kwa hiyo lazima kuwe na mawasiliano kati ya hawa watu wawili, si ndio? Ili waweze kupeana taarifa zao, wafahamiane, watambulishane, waoneshane hisia zao na kadhalika na kadhalika. Bila mawasiliano hayo mambo hakuna jamani. Yaani wewe ukae huko Kilimanjaro namba 4, mwingine akae all six kule, eti tunahusiana. Mnahusiana bila mawasiliano. Tena pale all six pale si kuna ile yombo nini ile cafeteria pale, si ndio? Alafu kuna zile towels ziko kule. Uendelee kubaki kule mawasiliano na mwenzako yuko huku Kilimanjaro ngapi huku? Kama na simu hapo. Sawa. Maana lazima muwasiliane vipi? Unaendeleaje na masomo? Vipi Nyumbani umewasiliana nao. Ndio masuala yale msingi mkiwa vioni, sawa? Sio mengine. Hayo ndio msingi hayo. Vipi shule imeendeleaje? Uliniambia unafanya nini sijui semina fulani, imeenda sawa sawa semina ile. Juzi ulisema kwamba sijui kama hela zinakuishia, kwa umepata hela kula leo. Mimi na kidogo. Inaanza kujenga taratibu, kuimarisha taratibu ule uhusiano. Kitu kisema kuhusu nini? Mawasiliano. Si ndio? Mawasiliano. Kwa mawasiliano ni muhimu sana. Zamani walikuwa wanatumia, wanasema ile oral tradition, Kama lazima tuongee, lazima upige ulumbi kidogo, si ndio? Kuna nani, kuna wimbo mmoja unaimbaje ule? Unasema zamani ilikuwa nini kwamba ukitaka kupata dada lazima uongee mpaka ueleweke. Sio siku hizi tu chips na soda basi. Si ni kweli? Ni kweli? Wakina kaka, kweli si kweli? Wakina dada hawezi kujibu. Wakina kaka, kweli si kweli? Wasijibu wakina dada. Wanaume? Wanaume? Kweli si kweli? Safi kabisa, unaona? Wamesema wao, kwani umesema mimi jamani? Zamani tulikuwa tuna hiyo oral tradition, tunaongea mawasiliano kwa njia ya kuongea. Lakini siku hizi tumerahisishia mawasiliano, si ndio? Tunashukuru teknolojia ya habari na mawasiliano. Wanasema tehama, si ndio? Teknolojia ya habari na mawasiliano. Sio wanasemaje kwa Kiingereza? ICT. Oh, ndio maana papa inaitwa Core ICT. Ndio wanasema ndaki ya tehama kule Kijitonyama. Wako hapa watu wa ndaki ya tehama? Mikono juu. Poleni kwa msiba. Walifiwa na mwenzao, tumemsindikiza juzi hapa Elius. Haya. Hii mawasiliano ya sasa hivi ya teknolojia kwa sababu ya teknolojia ya mawasiliano na habari imeturahisishia hii namna ya mawasiliano. Tunamshukuru Mungu. Sababu ni paji la akili limetumika jamani, si ndio? Ndio paji la Roho Mtakatifu, ndio kazi yetu tuliyopewa ya kutiisha ulimwengu, kufanya mambo yawe rahisi zaidi, si ndio? Siku hizi hata unaweza kuwa umekaa tu chumbani, video call. Akudanganyi mtu, si ndio? Uko wapi? Baby, uko wapi saa hizi? Niko hapa ofisini. Basi nipige video call tuongee kidogo. Siku moja walionyesha video, walionyesha kama mfano fulani jamaa kumbe yuko katikati na mambo mengine huko. Basi wale wenzake, kwa sababu wenzake, unajua wanaume wana vimoja vao vya kijinga vile. Yaani vile vimoja vya kufichana mambo vile. Wanaume kwa kweli yani sijui. Sasa baada ya kuona kama jamaa anaumbuka kama yuko ofisini, haraka haraka wakaweka mapazia, cha, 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 meza iko cha, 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 pale, jamaa akipiga teka, kadi, kadi, kadi. Dada anakuja na mradi, jamaa yuko, hey, unasemaje? Sasa. Sasa dada akastuka, akasema, mbona ofisi yako siku hizi kama imebadilika hivi? Akasema, hapa ndipo kuna ofisi ya rafiki yangu, kuna kazi fulani ninafanya. Dada mmoja akaridhika tayari. Akaona kwamba mume wangu anafanya kazi, basi je, nisisumbue, endelee na nini na kazi, nitakupigia baadaye. Ukimaliza utanipigia nitakupigia. Sawa, haya, asante basi. Akaridhika dada watu, kumbe kaingizwa chaka. Kaingizwa nini? Ndugu zangu, tunapozungumzia swala hili la mawasiliano, na hasa tunapoangalia au kuziangazia kwa namna pekee simu zetu na vifaa vingine tunavyovitumia, kwa kweli kama nilivyosema, tunamshukuru Mungu sana, kwa sababu kwa kweli hata katika mahusiano mambo yanakuwa rahisi, si ndio? Wakati mwingine hata wale kaka zangu ambao wanasema wana midomo zege, walau wanaweza kudanganyia kwenye simu akaandika message ndefu na akaeleweka. Ile kina dada, si ndio? Si mnamuelewaga? Akiandika message ndefu kidogo? Akina dada, si ndio?
Kwa hiyo walau inasaidia, sio kitu kibaya, inasaidia. Unajua wakati mwingine sio wote unaweza kuongea, ndugu zangu. Wengine wameumbiwa aibu. Sasa lazima tuwaelewe watu wao na tuwape nafasi. Ana hisia zake lakini anashindwa kuzionesha. Lakini simu zinasaidia, anaweza kaandika vimeseji viwili vitatu. Sasa kuna emoji vinakopa hivi namna hii. Kuna emoji kingine kama kitu kinatoka na kilabu kinatokea hapa hivi. Basi walau dada akiangalia hivi anaona, oh, this is the message. Na maisha yanaenda. Tunashukuru. Na tunashukuru haya yanapotokea na kuchipuka, kwa sababu kwa kweli teknolojia hii inakuwa ni ya faida kwetu sisi katika swala zima hili la mawasiliano, mahusiano. Kwa sababu kama nilivyosema, mahusiano haya hatuwezi tukayakwepa, hatuwezi tukayakimbia, kwa sababu ni nature inaita, si ndio? Ni asili inaita. Kwa hiyo siku hizi hata yule mwenye mdomo mzito ataweza kuongea kwa namna fulani. Yule ambaye pengine anataka kudanganyia atadanganya huko huko. Ambaye sio anataka kufanya nini, mradi tu basi kwamba mwisho wa siku anataka mahusiano yawepo. Ndugu zangu, yote haya yanapaswa kuangaliwa katika jicho pana, pamoja na faida zake na misaada ambayo inayotoa, lazima tuiangalie kwa jicho pana, ili kwamba kama nilivyosema, hizi simu zetu na means nyingine zote za kiteknolojia zisiwe sumu, ziwe kweli za msaada. Sasa usiamini hata mara moja Mwenyezi Mungu amempatia mtu kipaji cha kutengeneza kitu kama hiki kwa ajili ya kufanya dhambi, kwa ajili ya kuharibu. Hakuna hata mara moja. Mwenye kipaji hiki akufanya hivi kwa nguvu yake mwenyewe au kwa uwezo wake mwenyewe. Tumeimba wimbo ule. Nini sio nini ule? Ni wewe, sio mimi, sio akili zangu. Dada ule kwa mwimbaji ule? Ule wimbo ule mwimbaji ule? Tuwe mawako Yesu, si Mungu, si akili zangu, ni wema wako Yesu. Tumeimbia kutoka kweli hapa mpaka nimetoka jasho sasa kweli kweli hapa, kwamba si mimi wala si nini akili zangu. Kwa hata huyu alitengeneza kifaa, si kama ni yeye wala si akili zake, ni nini? Ni Mungu aliyemwezesha. Kwa hiyo siwezi kuamini hata mara moja kwamba Mungu amemwezesha mtu atengeneze kifaa ambacho kitakuwa ni maangamizi kwa wengine. Siamini hata kidogo. Unasikia inayotokea sasa hivi huko wapi? Ukraine huko, si ndio? Nafikiri ni Mungu ambaye amemruhusu yule atengeneze kifaa hiko kwa ajili ya kwenda kuangamiza watu wasiokuwa na hatia kama tunavyoona. Tutapata sababu ya kusema tumlalamikie Mungu. Mambo haya yanatumika vibaya yanapoanza kuwa ni kiburi cha mwanadamu. Mwanadamu anapogeuza kipaji anachopewa na Mwenyezi Mungu, anapogeuza zawadi anapewa na Mwenyezi Mungu zitumike kwa ajili ya ubinafsi wake yeye mwenyewe, ndipo ambapo vitu kama hivi ambavyo ni zawadi vinakuwa ni sumu, vinakuwa ni uharibifu, vinakuwa ni vitu ambavyo haviwezi kusaidia watu wengine waende mbele. Padre Adrian Msafiri, dokta wa jimbo la Moshi, aliandika kitabu kimoja kinaitwa Changamoto Kuu Baada ya Miaka 150 ya Ukristo Tanzania, na aliainisha mambo kadhaa kama matano sita hivi, matano, ambayo ni kama matokeo au majibu hasi ya maendeleo haya ya teknolojia, hasa katika mambo ya utandawazi na na muingiliano wa kidunia. Na akasema kwamba utandawazi umekuja, tunaufurahia, ni jambo zuri, limeunganisha kijiji, limeunganisha dunia, imekuwa kama nini? Kijiji, si ndio? Lakini pengine unakuwa ni kama utandawazimu au utandawizi. Utandawizi alisema marehemu Said Chachaga, kwa profesa wa chuo kikuu, fariki zamani kidogo, kitabu chake hoja kaandika akasema huu ni utandawazi au utandawizi. Sasa yeye Padri Aidani Msafiri akasema kwamba hivi ni utandawazi au utandawazimu. Tunafurahi leo hii. Mimi huwaga napenda sana kutoka mfano kombe la dunia mwaka 86. Huwa napenda sana kwa mfano kwa sababu mimi kwangu ilikuwa ni kituko nikifanisha maisha ya leo. Kwamba mwaka 86 kombe la dunia lilifanyika Mexico. Na wakati ule bingwa alikuwa Argentina kama nakumbuka vizuri, alikuwa Argentina bingwa. Wanacheza finali na Ujerumani Magharibi, wakati bado Ujerumani haijaunganika. Sasa wakati ule kwa sababu ya shida ya teknolojia hii ya mawasiliano, shida mambo haya ya utandawazi, kwa kweli dunia haikuwa kijiji. Wamecheza finali Ijumaa kule Mexico City, Argentina na Ujerumani. Argentina washachukua kombe lao, pengine washafika hata Buenos Aires huko. Sisi Jumapili ndio tunaenda kununua magazeti kujua nani kawa bingwa. Tuliishi jamani wakati huo. Nyinyi msifurahie leo hii kwamba Senegal anachukua ubingwa pale, jamaa anakosa penalty, mnaona sana anakosa na jamaa anaingia uwanjani. Unaona kabisa nani Sadio Mane anafunga, mnaona kabisa moja kwa moja amekuwa bingwa moja kwa moja kama jamani maisha hayo sisi tu. Nakumbuka mara ya kwanza tunaona mpira live sisi. Live mara ya kwanza tunaona mpira mwaka 94 kombe la mataifa ya Afrika. Ndio wakati ndo zimeanza TV na CCTN. ITV wakati huo na TV na imekuja TV, ukitaka kuangalia TV unakaa bila kifaa gani usikii sauti, unaona picha tu zile, yaani unacheza bububu tu hivi. Ndio mwaka 94 ile nani hao wanakuwa mabingwa nani Nigeria walicheza na Zambia nakumbuka. Ndio tunaweza kuona mechi live. Wenzetu sasa walikuwa washaanza tayari zamani kidogo, walau hii Tanzania bara tumekuwa tumezubaa. Lakini leo hii tunafurahi, tunaunganika, Tunaona sasa inatokea kwa sasa mazuri, kitu kama mwenyewe tunayaona. Baba Mtakatifu sasa akiongea tunasikia, tunaweza kumuona live. Hata mimi saa nyingine pengine ningekuwa nimeongea na watu wa Jugo Media na nini, watu wako sasa hivi wanaangalia, wanaona live moja kwa moja mambo yanavyoendelea hapa tunavyomsifu Mungu usiku. Lakini imekuja na matakataka mengi, imekuja na vurugu nyingi ambazo kwa sehemu kubwa zimetuathiri sisi katika mahusiano yetu, yawe mahusiano yanayoanza, yawe hata mahusiano ambayo yameshaanza, hata ambayo yashafikia uzee, wakati mwingine katika misukosuko kwa jina la hiki tunachokiita nini, utandawazi. Na hivyo yeye Baba Aidani akasema kwamba athari ya kwanza inayoonekana ni kile ambacho kutokana na ile hali ya kuwa na uhuru unaopitiliza wa mwanadamu, kwamba naweza nikajiamulia chochote, na kwa sababu mtu yeyote anaweza kuingia katika internet na kuandika anachokitaka. Akasema siku hizi kuna kila aina ya takataka katika maandishi ambayo tunayoona katika nini, katika internet. Mmoja wa walimu wenu hapa aliandika article kimoja akasema kwamba kuna kile kitu kinachoitwa kinaitwa alikita uandishi ambao anaandika ni kama kanjanja tu, hana ujuzi wowote. Sasa hii ina hatari. Ina hatari kwa sababu gani? Kwa sababu unakutana na kitu ambacho hakijachujwa, hakiko edited, hakijawekwa sawa sawa, kwa sababu sio kila kitu ni habari, ndugu zangu. Lakini leo hii tunaona nini? Ajali imetokea, kila mtu anarekodi tu. Baada ya kusaidia mtu anaumwa, anayekufa kwenye ajali, unarekodi, ni wa kwanza kunini? Post status. Anataka kuandika. Kwa hiyo tunapoteza ile hali ya utu, tunapoteza ile hali ya upendo, tunapoteza ile namna ya kuweza kupata habari za uhakika na nzuri na ambazo zitatujenga, na sio kusikiliza kila kitu cha kusikiliza. Ndugu zangu, wazazi wetu ukiwauliza wanatuambia kwamba Nadhani hata wengine ambao mtakuwa mtafika katika maisha yenu ya ndoa huko baadaye, tutakuwa tunaambia kwamba siri ya kuta zile sita katika kusi sita su nne katika chumba chenu zisitoke nje. Sababu kuna mambo mengine sio kila mtu lazima yasikie. Lakini leo hii tunaona nini leo hii katika mahusiano? Tunaona nini leo hii? Watu wanarekodiana, wakishagombana tu inatumika kama ndoana, eh? Ndio. Ninazo picha zako, tazirusha. Tena uhuru. Nazo picha zako tazirusha, labda nipe hela au nifanyie kitu hiki. Nasema unaogopa kunini kudhalilika, utafanya, umeshatekwa. Sasa je, utandawazi huu umetusaidia sisi sasa? Hii teknolojia imetusaidia kweli hapa? Huu uhuru wa kuweza kuandika kila kitu umetusaidia kweli? Sisi tunaona jinsi ambavyo unaanza kuharibu na kuondoa ile ladha ya watu kuweza kuungana na kukaa pamoja katika hali ya upendo na amani. Usifikiri wazazi wetu zamani kwamba walikuwa hawakoseani. Lakini leo hii tunaona vijana wengi ndoa zinavunjika mapema tu. Miaka zingine mingi. Kuna mtu mmoja juzi ananiambia kwamba kuna watu walifunga ndoa wameenda kuachana kwenye fungate kule. Walienda fungate Dubai. Walienda Dubai. Na mimi na experience ya ndoa mbili zilizoenda Dubai zimesambaratika baada tu ya fungate. Jamani, mkifunga ndoa fungate mkafanya kwenye nyumba yenu mtakaoenda kuishi, eh? Haya mahoteli haya pengine kuna majini mengine huko na nini yanavuruga. Mimi na wasiwasi. Sawa, eh? Kwa kanisani, mmeenda wapi? Mmeenda kwenye ukumbi, tumeonyesha bia zenu, tumemaliza. Mkitoka pale, si mtoka mjiandaa nyumba ya kukaa jamani, si ndio? Kwa unafunga ndoa bila kujiandaa nyumba ya kukaa? Sipo. Nendeni kwenye hiyo nyumba mkafanye fungate yenu. Haya mahoteli siku hizi kuna kila aina ya mauchafu humo ndani. Tunaenda kwa baraka ya kanisani tunaichukua tunaipeleka kwenye hayo mauchafu, alafu tunaiacha huku, tunaondoka na mauchafu, baraka tunaiacha kule kule kwenye hizo hoteli. Sawa? Ehe. Tunaona kwamba vitu hivi sasa havi baraka tena. Havi baraka tena. Havi baraka, havisaidii kitu. Utandawazi huu ambao kwa namna moja au kwa sehemu kubwa unachangiwa na hizi simu zetu za mikononi, unatupeleka katika shida nyingine kubwa sana ya ubandia wa maisha. Maisha feki. Nakumbuka wimbo ule, yaya unaishi wapi? Eti wewe nyumba yako na bagani we yaya eh. Oh yaya, oh yaya. Maskani yako Kinondoni. Ona namba nyumba haijulikani si nini. Tunafahamu wimbo ule? Alimba DJD Judith Wambura. Maisha unayoonekana nayo mtaani au unayoonyesha kwenye simu sio yale ambayo uko nayo wewe. Hivi karibuni hapa kuna mtu fulani simsemi alipatwa na shida fulani. Nini hapa? Kodo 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 akipita ka, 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 ka. Kwenye status zake, hujaanza kabisa. Watu wakafika kwao. Nadhani mmenielewa. Akafika kwao. Sasa haya mara nyingi yanaingia hata kuja kuathiri hata mahusiano yetu mara nyingi kwenye simu hizi. Editing. Mimi katika kesi kubwa ambazo niko nazo nikutana na ndugu zangu. Father Mosha, Father, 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 una macho matatu, nipige picha. Mimi napiga tu chafu namtumia, usitume kwanza, ngoja ni edit. Kwa nini uedit? Kwa nini uedit? Kwa hiyo sura unanitumia mimi sio sura yako halisi. Maisha fake. Maisha fake. Snapchat. Now Snapchat humu ndani humu. Snapchat nayo humu, eh? Unaweka Snapchat. Una brush brush kidogo.
Wewe mtu mwenyewe mweusi kama Padre Mosha hapa. Unataka uwe mweupe kama nani, kama dadangu hapa? Haiwezekani. Huyu yeye tayari ni rangi yake hiyo ya watu wakati hapa, tunajua watu wa Singida Singida, warangi warangi hapa, wana upo asili, watu warembo. Basi ni hivyo hivyo, wewe kubali kuwa mweusi kama mimi, baridi ya moshi itatupiga. Ridhika. Lakini wewe mweusi unajipangusa pangusa pangusa pangusa, eti unajiweka Facebook, unajiweka status. Ninayo kesi moja, mimi ni live kabisa. Nikiwa paroko parokia ya St. Peters, nilisolve kesi moja ambayo kwa kweli ndoa ilibidi tuitangaze kuwa ni batili. Of course mahakama ndio iliamua, kwa sababu kulikuwa na ufeki tangu mwanzo. Hawa watu walikutana kwa njia ya mawasiliano, barua na simu, wakaelezana, wakachombezana humo, wakachongozana humo, vikapanda vikashuka. Wamekuja kuonana siku yule kaka anaenda kwenye sendo nyumbani kwao mwanzo, ndio anamuona, ndio huyu. Of course sio kama alimchukia, of course dada kwa mashallah, Kwa ovyo ovyo, si ndio? Tunajua tunawasukuma kwa wale wasukuma warefu wale, afu mweupe kidogo namna hii. La, unajua bala lake tena lile. Kaka yetu mmoja wa Kichaga huyo tena akakutana na Msukuma huyo kwa chombo chake cha Kisukuma, kaja Dar es Salaam, maisha yakaanza, ujauzito wa kwanza. Mambo yakaanza kubadilika. Kwa sababu yule kaka, yule dada pamoja na uzuri wake na urembo wake hakuwa bado ndani mwake. Walidanganyana kupitia kwenye simu tu. Mimi yupo dada mmoja namfahamu, mara nyingi sana alikuwa anapenda kuniandikia message za Facebook. Siku nyingi sana. Nilikuwa bado niko masomoni Italia. Kwa no, nilikuwa St. Peter's Oyster Bay, alikuwa anasema ananifahamu lakini hataki kuniona. I don't care, mimi naona wasichana wangapi? Nikushika kwa wewe wewe kwa mali. Mi padri naona na dada kibao. Wewe nenda tu nikamwona watu kuongea naye. Taswira nilikuwa nayo kichwani mwangu mimi na nilikuwa namuona kwenye zile Facebook ni tofauti. Wakati ule nadhani alikuwa yuko form, wakati niko St. Peter alikuwa yuko A level. Nadhani kwa somo za nani au gani. Basi kutoka hapo mimi nikaenda shule, kwenda kuwasiliana na nini, tunaandikiana. Wakati fulani nikaanza kuona oh, mwandiko wake huu unavuta kitu fulani. Sikuwa tayari, so nilikuwa najua habari zake. Unaona? Basi nikaenda sasa mimi taswira niko nayo kichwani mimi, sasa yeye anajipigaje picha? Nilikuwa namuona kama ni dada mmoja mrefu kweli yani. Kabisa. Sasa anapigaje picha ile? Siku namuona live hivi. Nikasema, sasa sikumwambia ni wazi. Nikasema mbona sawa sura ni yake, lakini mbona mfupi hivi? Sasa ni mtu ambaye nilikuwa namuona, nikaona amenifuata urefu, lakini ni mfupi. Nadhani labda mimi alifikia hapa labda. Mimi na ufupi wangu ni mfupi mno, nilishangaa. Sasa huu ufeki, nataka tuzungumzie ni ufeki, sasa ufeki wa maisha. Ufeki wa nini? Wa maisha. Tunadanganyana humu ndani. Mawasiliano basi yale ya mbali hayupo tu na nini, lakini hakuna uhalisia. Ufeki mwingine tunaopata ndugu zangu, naomba mnisikize kwa makini. Ili naomba mnisikize kwa makini ili sawa, Ni zito tunaloongea. Ufeki mwingine ambao unaathiri sana mahusiano leo hii ni uangaliaji wa picha za ngono na video zake. Inatujengea picha feki ndani ya vichwa vyetu Kwamba lile tendo ndio linafanyika vile. Mshajiuliza leo hii kwa nini kila siku nasema kwamba nani wana shida ya nguvu ya nini? Sio wataji na kina nani? Unafikiri kwa nini imezidi sana siku hizi? Unafikiri sababu gani? Watu oh, sio basi stress, au sio basi kitu gani? Sio basi kitu gani? Sio na nini? Shida iko hapa kwenye kuangalia hizi picha na mavideo haya. Hello? Tunafahamu viungo vya uzazi? Tupo wakubwa hapa sawa, hakuna mtoto mdogo hapa. Tunafahamu viungo vya uzazi? Naomba mjibu kwa nguvu. Ambaye ajui viungo vya uzazi anyoshe mkono juu. Ambaye anavijua viungo vya uzazi anyoshe mkono juu. Ha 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 ha. Swali. Swali. Naomba mnitajie viungo vya uzazi. Cha kwanza. Labda nirahisishe swali. Labda nirahisishe swali. Naomba nitajie kiungo cha uzazi ambacho tunashare wote wawili, mwanamume na mwanamke. Hapo ndio tuelewane sasa hapo. Maka hivyo mko nafikiria nyie hivyo sivitaki. Hivyo mko nafikiria nyie hivyo, nataka kusikia hivyo. Kuna kiungo cha kwanza cha uzazi. Wote tunakishare. Jamani, watu wasoma biolojia hapa? Si wapo? Hawajui mfumo wa uzazi unavyofanya kazi. Si wanajua? Wakichora mfumo wa uzazi wanazagaje kuchora? Kiungo cha kwanza cha uzazi ni ubongo wako. Ni ubongo wako, sio hayo mnafikiria nyie hapa. Ni nini? Ni ubongo wako. Na ubongo huu ukishavurugwa, ubongo huu ukishapata hiyo picha feki, ndio tunasikia leo hii, si wana pungufu wa nguvu za nini sijui. Nguvu za nini? Kwani kule kubeba zake kule? Ni kubeba zake kule? Ni kwa sababu shida ya kichwa. Tunaangalia mno ya mapicha yanatuharibu vichwa, tunafikiri kwamba huu ndio mtindo wenyewe. Kumbe ni ufeki katika maisha. Na hizi simu zetu ndio zinatuongoza kweli katika hayo siku hizi. Kuna internet jamani, simu janja, simu janja Lakini zinatujanjua sisi wenyewe hizi simu janja. Ninunulie macho matatu. Kwa nini? Inaonyesha vizuri nini? Tunaenda kuharibu akili zetu. Tunaharibu akili zetu. Ni wazi katika sayansi ya human sexuality tunakubali ziko abnormalities. Kuna watu ambao kwamba wao katika tendo hilo la ndoa aridhiki. Hiyo wapo, lakini ni mmoja kati ya maelfu. Yaani sio wengi. Kwa hiyo unapoona hii shida inatokea sana siku hizi kila siku mpaka tunatangazia na vibaba vya waganga kienyeji. Katika mganga kienyeji anapatikana anatibu, cha kwanza niko. Tunazidi kuharibiwa maisha, tunazidi kuharibiwa akili zetu, tunavurugwa akili, hapo tunafikiri kwamba hakuna nguvu. Kumbe nguvu imepotea kuanzia wapi? Hapa. Sababu tumetengenezewa image fake. Picha hayo, mavideo hayo, mazungumzo hayo. Yanawaathiri wote, sio upande mmoja, upande wa me hata upande wa ke. Upande wa ke ataangalia, ataona kumbe lazima iwe hivi. Kwa hiyo me asikifikia hivyo hafai. Sasa tunaeleweka eh? Nataka niongee sana, maana naona lugha hiyo kidogo kama mnaiogopa hivi.
Wengine ni wataalamu tu kueleza mambo hayo. Utandawazi huu una athari nyingine mbaya sana kwetu sisi, na kile ambacho kinaitwa cyber bullying. Cyber bullying. Ni mashahidi, mnajua kilichotokea katikati hapa karibuni hapa eh? Kwa maarufu kweli chupa ya nini sijui, tunajua eh? Tena inasemekana kwa bahati mbaya kama ni kweli, mwanafunzi wa chuo kikuu nilumia sana, sasa ni chuo kikuu kweli. Unajua wenyewe ukweli wenu na siri zenu hizo. Lakini cyber bullying, na hii inachochewa na tamaa, kudanganywa. Nitumie picha yako ukiwa hivi. Unatuma tu. Nitumie picha yako hivi. Unatuma tu. Kama unataka kuniona nikiwa hivi nakuja nione live. Nione live. Kwa unajikuta kwamba wewe mwenyewe kwa sababu ya tamaa zako, kwa sababu pengine ya maelekeo mabaya, unajifanya kuwa chambo cha watu kuweza kukufanyia hiyo cyberbullying. Nilizungumza hapo mwanzoni kwamba hamna shida tu nini nita nini wewe nitumie tu mimi si mpenzi wako Wengi wanaumia, wazazi wanaumia, ndugu zangu. Hata sisi wengine ndugu zenu tunaumia tunavyoona hivyo. Ni bahati mbaya niseme tu ukweli, bahati mbaya kwangu, wanataka nini? Connection eh? Una connection? Mimi waga sitaki kuzizo connection. Sababu nikisikia connection najua kitu ni kibaya. Naanza kuona tena kwamba nilidhalilisha mimi kumwangalia mwanadamu mwenzangu alidhalilishwa. Lakini sisi wengine tunatumia hizi simu zetu kufanya hizo connection ili ienee zaidi. Inasaidia nini? Kashachafuliwa tayari. Afu wewe ndio unaambia, "Hello, una connection huko? Hello, vipi una connection? Nini? Ah, chupa mirinda. Una connection." Ili iwe nini? Ndio matumizi yake hii simu kwa ajili yake hiyo. Ndio Mungu ametuma tutengeze simu hizo zitusaidie katika hilo. Simu janja tunaziita simu janja, lakini kwa kweli zinakuwa janja hata kuliko sisi wenyewe. Zinatufanya tuingie katika athari nyingine, kupoteza pesa nyingi. Wewe mwenzangu, saizi yako ni kupata Tritel au Oppo, unataka macho matatu au nini ile nyingine inaitwa ile nini? Hata Oppo na nyingine inaitwa nini ile? Tekno kidogo ile ya zamani kidogo bwana, wewe ipi heshima yake? Hata mimi Tecno shaka nayo Tecno wewe toka hapa. Baada Tecno kuna nyingine zifuata hapa chini chini hapa. Kuna Oppo, kuna nini nyingine ile? Au kiswaswadu. Unafahamu kiswaswadu eh? Zile simu za kawaida zile za kuandika message tu zile. Wewe hiyo ndio level yako. Si ndio? Lakini hutaki kukubali hiyo level, unataka uonekane umatewe juu, na mimi nionekane macho mangapi? Na macho matatu. Tena kwa macho matatu unataka, tunaona unapotembeaga, lazima ashike hivi. Ashike hivi, lazima ashike hivi. Ndio. Akika mfukoni lazima akae juu kidogo uyaone, si ndio eh? Si ndio? Sasa ataonaje? Lazima yaonekane hayo macho matatu. Tunaweza kupoteza pesa nyingi, tunaweza kupoteza tunaweza kuwa matapeli.
Tunashindwa hata wakati mwingine kujua matumizi ya hizi applications za kwenye simu. Tulisikia juzi hapa alikuwa anazungumza nani, kwa waziri Nape, watu wanalalamika kwamba mabando yanaisha haraka haraka. Ni kwa sababu kwamba sisi tumezidiwa ujanja na hizi simu. Jikuta kwamba unakuta kwenye simu moja kuna app kibao zimefunguliwa. Unasema mbona bado linaisha, kumbe ziko zinaenda kula taratibu tu, unakuta umelala, zinaenda kutafuna tu. Mwishoni, mbona zimeisha haraka? Nakwambia wakati fulani ilikuwa hivyo hivyo. Mtandao wa Tigo, ilikuwa mpaka nilikuwa nakasirika. Naweka ile shilingi 10,000, kesho hamna kitu. Kuna nini? Kesho hamna kitu. Nikaenda kulalamika, ndo kanaelekezaga nakumbuka. Namna kutokaga huko. Lakini vile vile utandawazi huu unatuletea kitu ambacho ni kibaya sana, ambacho tunataka tupate demokrasia hata katika mahusiano. Demokrasia si nguvu ya watu kwa ajili ya watu, si ndio? Kwa hata hivyo ni nguvu ya mapenzi kwa ajili ya mapenzi na mtu mwenyewe anavyotaka, ajiamulie anavyotaka yeye mwenyewe. Na tunakumbuka kuna wimbo mmoja ulimbaga Msondo, Baba na mama nipeni demokrasia ya mapenzi. Lakini wengi hawezi kujua, naona wadogo sana hapa. Wale wa jeji yangu kidogo. Wakina mzee nani Ulomi hapa namuona. Tunaweza kidogo tukaelewana katika wimbo huu. Sasa kwa kumalizia, ningeomba tuangalie mambo mawili. Kwamba kama nilivyosema, katika mahusiano yetu tunapenda na tunafurahi kwamba kuna kuwa na mawasiliano mepesi yanayotusaidia tuweze kuwasiliana, tuweze kupeana habari mbalimbali. Na simu za mikononi kwa kweli zinatusaidia. Pamoja na kwamba nimezielezea na kueleza madhara mengi, zinazo faida zake nyingi tunazo. Katika hapa nataka niangalie madhara yake, tuangalie faida zake na madhara yake. Simu za mkononi ndugu zangu zina faida, sio kama tuzitupe, sawa, tuzitumie, sawa, tusiwanyime haki watu wa Vodacom na nini, tutumie, sawa Msitupe, tuzitumie, lakini tuzitumie vizuri, sawa tuzitumie vizuri, kwa sababu kwa nafasi ya kwanza simu ya mkononi inakusaidia wewe kuweza, kama nilivyosema toka mwanzoni, kuweza kufahamiana vizuri na mwenzako kwa urahisi. Atakuhadithia kama nilivyosema kuhusu habari za nyumbani kwao, atakuelezea hobi zake, atakuelezea ndugu zake wakoje, maisha yake, historia kidogo kidogo tu kila siku unaweza kuuliza kitu hivi, kwani hivi nani amefanya nini hivi? Fulani fulani yule mtu fulani hivi, mbona imetokea hivi na hivi na hivi? Nikamwona tena naogopa, anajua kuniambia muda. Mimi bado wangu najua bado na dakika 30 bado. So hivi na hivi na hivi imetokea kitu gani? Anakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inatusaidia kujenga mawasiliano na kuweza kufahamiana. Kwa hiyo tukizitumia vizuri, hata katika haya mahusiano nisema yanachipuka, kama nilivyosema kwamba tunapokuwa chuoni tunaangaliana, Ndio muda wa kuangaliana jamani, kama nilivyosema, muda wa kukodoa macho. Unavyomkodolea macho tunaomba namba jamani. Can I have your please, please, can I have your number? Unakuta anasema ya nini? Unakuta anaanza hivi, ya nini? Kama acha tu, usitake tena. No, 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 can I have your number? Okay, okay. 07 kwa Kiingereza tu, hamna Kiswahili hapo. Baadaye kidogo kidogo ataandika message. Vipi ndio zile message nilisoma za kwanza zile. Umeamka? Nimeamka. Zinataka zile fupi fupi zile. So nini nini? Baadaye baby, mimi tayari nishaingia huyo. Tu nini? Huyo tayari utaratibu sasa. Unaona kwamba inaweza kutengeneza connection. Kwani mambo sio jambo baya, si ndio? Sio jambo baya. Kama nilivyowaambia kwamba mambo haya ya kuwa na uhusiano hayatokei hewani tu. Lazima kuwe na connection, si ndio? Sio connection maana ile, samahani. Lazima kuwe na nini na nini na mahusiano na mawasiliano. Yaani kule kuunganika kuwepo lazima. Kwa hiyo tunashukuru uwepo wa hizi fursa za kuwa na simu za mkononi. Tumshukuru Mungu kutupatia vitu kama hivi, kwamba walau mwanadamu ametumia kipaji chake kupata kitu kizuri. Lakini vile vile kwa nafasi ya pili zinakusaidia kama ukiwa na ni mwenzako, mpenzi wako, ule uwepo wake wa daima unakuwepo, si ndio? Kwamba ukitaka kuongea naye, ukipiga simu Au wakati mwingine mpaka unapiga video call anapokea bwana. Halo, halo, vipi uko hapa? Niko sehemu fulani. Ah, unapiga video call kwa huko sehemu mbaya kidogo. Sio sehemu mbaya, mnaongea. Kwa hiyo unafeel ile kwamba yuko karibu na wewe. Kwa hiyo inaendelea kuimarisha, inaendelea kurutubisha ile mahusiano yenu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Sawa. Lakini cha tatu, inatunza uaminifu. Inatunza uaminifu. Kama mtu walau kwa sehemu kubwa hawezi kudanganya sana. Hawezi kudanganya sana. Lakini huku upande mwingine ambao hasa wezi simu ambao tunapaswa tuangalie na tuepuke. Kuna kitu wanakiita phubbing. What is phubbing? Phubbing ni ile tabia ya mtu kuwa busy na simu wakati yuko na mwenzake. Umeelewa? Mimi nimekutana na wewe, tukutane cafeteria namba 1 kwa chakula cha mchana. Sawa. Unajua tunamuita baby, umuite sui chocolate, umuite sui nani. Tukutane kule, sawa. Umefika pale, ni watu wa kula lazima mrudishane maneno, si ndio? Lakini mko kwenye kula, umeona hii? Hebu angalia video hii. Hizo zina kazi yake, kazi yake hizo. Talk. Lakini sababu mtu ashakuwa na uraibu wa simu, sababu hawezi kukaa dakika mbili kushika simu, dakika mbili. Leo leo nani kaongea vizuri? Leo nani? Leo nani akasema nini leo? Kuna nini kimetokea huko? Oscar anasemaje? Oscar yule msema ovyo yule. Wakati julikana kama ni Simba, sura yake hatajulikana, yeye analima tu kokote kule. Lakini ushajua simu yake timu gani yule? Najua anajibaraguzaga tu, lakini timu yake naijua. Ukiangalia nini zake sana, zile posti zake, utamuona tu kwamba huyu ni wa upande huu. Na upande gani? Ni upande wa ule wa ni upande wake yule. Kule kwa Simba anazunguka tu kwa paka paka tu, lakini huwa analemaga kweli kweli, akiamua kuwalima Yanga anawalima sawa sawa. Sasa nirudi tena katika wazo langu nalizungumzia hapa kwamba sasa mtu anakaa na mwenzake, badala ya kuongea, badala ya kushirikishana kwa wamemisiana, lakini anakutana bado hakuna kumisiana tena, bado yuko kwenye simu. Tunakuwa walevi wa matumizi ya mitandao hii. Hata tunapokuwa tumekutana sisi wawili, tukutana wawili, weka simu pembeni, talk, onyesha hisia. Ndio wakati huo wa kuonyesha hisia. Kuna makule ananipenda, anipendi, anakupenda kwenye simu, haiwezekani. Kuna shida nyingine nimeita ukoloni wa mapenzi. Simu hizi zinafanya mmoja atake kumtawala mwingine kama mnyororo. Uko wapi? Piga picha. Nenda bafuni, fungua kabati hapo juu, piga picha nitumie sasa hivi. Sasa kuna wengine wajanja. Kama unakumbuka siku moja zamani ile wakati ile comedy, alikuwa na act nani ule Joti. Akada Masanja ndio mume wake, Joti ni mama. Sasa anifahamu mjanja huyo. Basi. Kwenye pochi kuna kila kitu cha nyumbani. Sufuria, mwiko, si kitu gani? Uko napika, mbona si sufuria? Sio koko koko yuko na yuko zake huko. Si kitu gani? Maana nini? Hebu washa nini si kitu gani? Kuna ile dryer lile. Hii ana kitu ana sawa sawa, fanya hiki. Lakini kwa nini? Kwa nini? Yaani kwamba muda wote mtu awe na mpaka unajua mpaka inafika ile ambayo nini ile nilizungumza wakati fulani na kwaya fulani hapa, watu wanasema kwamba hawataki yale mapenzi ya pazia. Unafahamu mapenzi ya pazia? Asubuhi good morning yane mlifungua. Usiku wakati kulala good night. Inatosha. Amekukumbuka walau, amekuamkia asubuhi na amekuwatakia usiku mwema.
Mchana alikuwa busy. Alikuwa busy na kazi. Ndugu zangu, nataka kusema kitu gani? Mimi nilivyokuwa nasoma Italia, nilikuwa naangalia kwa Wataliano mpaka naonaga huruma. Kwenye mambo haya ya uraibu. Wataliano wanavuta sana sigara, sana. Tena hasa wakina mama na kina dada, sana wanavuta sigara. Sasa ukisafiri na train zile, speed train zile, sababu kutoka Roma unaenda Milano, unakuta train, unakuta kama ikiwa ni non stop, yani from Rome to Milano, unapita karibu 600 mjasimama njiani yani. Unakuta ni masaa matatu au matatu kasoro dakika 5 hivi. Sasa kumvuta sigara ambaye amezoea kuvuta sigara kwake ni kasheshe. Umeona eh? Kwa hiyo yeye unakuta kwamba treni inatoka kule Roma, sisi hatuvuti, sio bado tuvuta tuna sasa tuko na kompyuta zetu tunaendelea na kazi tu. Tunaangalia nini huko nje. Tunaenda tu. Ushaanza kusikia tangazo sasa treni inakaribia kufika Milano. Wale wavutaji sigara tuwaonea huruma. Kila mtu unakuta anachukua begi, anachomoa sigara yake. Yaani kwamba treni ikifunga breki tu, ta, yuko nje tayari. Cha cha. Yaani kama alikuwa anakufa vile. Na kuna watu wengine kwenye simu hivyo. Yuko darasani, lecturer anatoa pale maneno, anaongea, anaongea. Yes, yani mimi yani sijamuona huyu baby toka asubuhi, kweli itawezekana vipi? Amaliza, akimaliza tu uko nje. Halo, upo? Unafanya nini? Sio nini? Huu muda wa masomo nasoma, niache. Niko kazini nafanya kazi, niache. Usinifanyie ukoloni kwa mawasiliano, kwa matendo haya. Ukoloni wa kimapenzi tunaupata kupitia hizi simu za mikononi zinakuwa sumu. Kwamba kila muda niwe available. Hivi kwamba sifikiri kitu kingine katika maisha yangu. Eti. Ndio maana mimi na formula fulani ambayo ninayo mara nyingi sana, najitahidi sana nikiingia kwenye ibada ya misa, kama nimejisahau na simu mfukoni, sasa nitasikitika sana. Mara nyingi naacha sitaki kusikia. Au nikija nayo kuna kitu kingine nataka nikisome ndani ya simu. Kwa shida tena nitafanya. Sababu itaanza kunishawishi, niko katikati ya misa, nasikia vibration, nataka nisome, nani ananisumbua kwenye simu? Lakini inanitoa kwenye reli. Sasa fikiria, hebu imagine huyu bibi yako, baby, huyu bibi yako huyo anafanya kazi kwenye mashine ya kukata mbao. Yuko unasema inaita hapa. Utamfanya ikate kidole ndugu yangu. Na kipindi hiki ambacho huko mashuleni bado huko kwenye masomo ndio wakati mzuri wa kutengeneza nidhamu ya matumizi ya hiki kitu, ili kwamba hata baadaye utakapoingia kazini uweze kujua kwamba kuna muda wa kazi na kuna muda wa mapenzi, ili usichanganye mambo. Tunafikiri kwamba kuwasiliana kila mara tunapendana. Hivi nini maana kumisiana kwanza? Kumisi maana yani kumisi maana umemkosa mtu. Ndio maana sasa kama mpaka jioni hujamuona na kufika nyumbani leo, barafu moyo wangu nitulize. Lakini wewe saa 4 uliongea naye, mchana uliongea naye, jioni sasa kama ukutana naye, tunaenda kufika nyumbani wa kawaida wa baridi. Tutumie busara. Tutumie busara katika matumizi haya. Naweka ukoloni huo. Okay. Athari nyingine inapoteza ile hali ya kuaminiana. Na wakati mwingine wengine wanaingia katika hatari ya kudanganya. Ukinisumbua sana sitakudanganya. Mimi niko hapa naangalia mpira wangu Manchester anacheza na nani, anacheza na Atletico Madrid. Sawa katoa draw sawa, lakini sawa ni faida kule kwa sababu ametoa draw Spain, haina shida, ni faida kwao. Wakati mwingine nachechemea sana mwaka huu. Wewe unaweza kunipigia uko wapi sasa hizi? Ili usinisumbue. Nakwambia bwana, sisi niko busy hapa na study kitu fulani, nasoma kitu fulani hapa mara moja. Baada kama dakika 40 hivi nipigie simu. Unajua baada ya dakika 40 mpira umeisha.
Sio danganya, sasa unalazimisha simu simu simu. Kuna shida nyingine unataka mtu anapiga simu na miss call 10. Ni kwamba unaona una hekima. Miss call 2 3 zinatosha. 10. Yaani kishafika 3, maana mtu hawezi kupokea. Either hawezi kupokea au hataki kupokea. Hata kama kuna mchepuko hataki. Yaani umeliwa. Hii ndio sema kwa kweli yani. Au simu hayuko nayo. Yaani iko mbali. Sasa wewe unapiga 10, 15. Kumalizia basi, tufanye nini? Tufanye nini? Ili tutumie vizuri hiki kifaa. Sawa? Tusaidiane ili mwisho kiweze kuwa cha manufaa kwetu. Kiweze kutusaidia hasa katika mawasiliano yetu hayo, ili kuweza kukuza na kuimarisha mawasiliano yetu, au kuweza kukuza mahusiano yetu sisi ambayo kama nilivyosema yanachipuka yachipukie hapo baadaye huko mbeleni. Basi tutumie vizuri. Tufanye nini? Nimetoa mapendekezo kama matano hivi. La kwanza, bila kupepesa macho, turudi katika asili ya mahusiano haya, yani turudi kwa Mungu mwenyewe. Lile ambalo nilisisitizia sana mwanzoni kwamba bila kuwa na msingi huo, kuona kwamba Mungu ndiye asili ya upendo, Mungu ndiye asili ya uhusiano wetu sisi wa binadamu, Mungu ndiye asili ya ndoa, bado tutaendelea kupiga time sana na kushindwa kupambana na hizi changamoto tunazoziona katika mahusiano yetu. Turudi kwa nani? Kwa Mungu. Hilo pendekezo la kwanza nililotoa. Pendekezo la pili nililolitoa, tutambue wakati tuliopo na tuukubali. Mhubiri anasema, Mhubiri 1:1 anasemaje? Kila jambo na kwa hiyo lazima ujue kwamba wakati wako ni upi sasa hivi. Wakati wako ni upi sasa hivi? Wakati wako ni nini? Soma. Sawa? Huu ndio wakati wako sasa hivi. Mahali hapa. Elimu ndiyo imekuleta hapa mlimani, imekuleta hapo ardhi, imekuleta pale maji. Ni elimu. Soma. SOMA. Soma ndio wakati wako. Haina maana kwamba sema cha kukodolea macho, kodolea. Weka msingi tu, lakini usiende sana. Wewe baki na tengeneza base nzuri kabisa. Tena msaidie kwenye masomo, akikoma msaidie vizuri kabisa, akamsindikiza kwa msindikize, lakini baki na kusoma. Ndio wakati wako sasa hivi. Sasa ukimtendea vizuri sasa hivi, ukienda naye sawa sawa sasa hivi, baadaye baada ya shule, mbona rahisi tu, mbona kama kumpiga teke mlevi tu. Sababu tayari ushamteka moyo wako, Unajua ndio unaoteka moyo wangu. Si unajua wimbo? Nini wimbo gani ule sema moyo sukuma damu si vingine. Si ndio wewe? Anasema kwamba najua unauteka nini? Moyo uliuteka moyo wangu. Anaambia tambua uliuteka moyo wangu. Lakini huwezi kuteka moyo hivi hivi, lazima utengeneze mazingira. Kwa hiyo anaposema soma, lazima utengeneze mazingira ili basi waweze kukuona, akuone, ili baada ya hapa utakapotupa ndoano unamuinua rahisi kwa sababu tayari umeshatengeneza mazingira mazuri na kama ikawa ndefu, si ndio? Tumeelewana? Tambua wakati uliopo na ukubali. Itakusaidia hata kutengeneza balance katika maisha. Wakati wa ujana, ndugu zangu, ndio wakati wa kutengeneza balance katika maisha. Hizi hashki zinakuja. Sawa? Zinakuja na zitakuja mpaka unakufa. But how to control them utaanza sasa hivi.
Kama huwezi kuzicontrol sasa hivi, huwezi kuzitawala sasa hivi, usitegemee kuwa mzee utakuja kuzitawala. Kwa hiyo ukitiki katika mambo yako ya msingi, ukiyapangia utaratibu mzuri, hautahangaishwa. Hautahangaishwa. Tatu, tujifunze kutenda kwa kiasi na kwa balance. Tujifunze kutenda kwa kiasi na kuwa na balance. Na uwezo huo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tunaweza kufanya kitu kwa balance na kwa kiasi. Ya maana tupunguze matumizi yasiyo na lazima ya simu zetu. Tuyapunguze. Wangapi wanakaa all three hapa? Hello. All three. Nyosha mkono all three. Yaani majirani zangu pale wale. Mpaka nawaangaliaga sana kwa wanakuja wanaenda kwenye masomo. Lazima mtajikwaa siku nyingine. Mtakuja kujikwaa siku nyingine. Wewe unatoka chumbani unakwenda kwenye lecture huko wapi, sio Yombo au kitu gani? Nenda kwenye lecture. Hata huyu jamaa sisi mwambia kwa nyumbani nenda kwenye lecture. Unaenda kuandika nini? Ah, tusichate kwa tunaenda. Hapa paroko. Hapa kanisani kwetu hapa. Utaanguka. Do one thing at a time. Sawa? Kama unataka kuandika message, simama kabisa, andika. So unaenda na simu huku unatembea. Tena kwa mfano mmoja anatoka kwenye mitandao, mama yuko na mtoto, kwa mtoto tayari kile kigari kinataka kwenda kuona gari kule, mama hana habari. Mtoto kaja kuwahi, akachukua simu kaitupa chini kwa hasira. Kwamba yani yeye yuko na mtoto, yuko na simu, yuko na nini? Chagua kimoja. Ufanye uyaya au ucheze na simu yako. Namba 4, tujitambue. Mtakatifu Bernardo ambaye tunamkumbuka tarehe 20 mwezi wa Agosti, alikuwa kila siku anajiuliza swali hili: ad quid veniti, ad quid veniti, nimefuata nini hapa? Kwa nini niko hapa? Akimaanisha kwamba kujiuliza katika ule utawa wake aliokuwepo pale, anajiuliza yeye ni nani? Jitambue dada, jitambue, ni msichana mrembo mzuri mwenye thamani. Sio kujirahisisha katika vyombo hivi. Anayekupenda mwambie aje kuone physically, sababu wewe ni wa thamani. Wewe huonekani katika electronic, yaani huonekani electronically, unaonekana physically. Umeelewana? Tuepuke kujirahisisha rahisisha. We kaka, onyesha nguvu yako, uwezo wako, sio kukimbia tu katika kwenye simu tu na kukimbilia kutafuta maneno mazuri. Sababu sio simu utakayokuwa na mahusiano nayo, ni huyo dada unayemwogopa. Sio simu utakao na mahusiano nayo. Jitambue wewe ni nani. Na mwisho ni ile ambalo, namba 5 sasa, ile ambalo vijana wengi mnashindwa, vijana wengi hamwezi. Uthubutu na ujasiri. Najaribu siwezi, sio ujaribu. Nimejaribu siwezi. Hujajaribu. Haujataka kujaribu. Unakosa uthubutu. Mtakatifu Agustino alipokuwa anaelekea kuongoka, Alipata shida sana, akahangaika, hangaika, hangaika, Mungu ndiye nimekuelewa, nimekupenda. Kuna maneno yake, Mungu nimekupenda, bila wewe, bila wewe, unafahamu yale. Hakujaongoka bado pale. Ikafika sababu kusema Bwana, sasa Mungu inatosha. Nimebadilika sasa hivi. Kuna tangazo mfano zamani kabisa, jifunze kusema nini? Jifunze kusema. Jifunze kusema. Eti kina dada, tulifundishwa zamani kule, jifunze kusema. Kusema hapana. Sio kujifunza, sema hapana, usijifunze. Uwezo huo uko ndani mwako. Jivike ujasiri na uthubutu. Na hivyo basi narudia tena tangu mwanzo kwamba walivyosema, masuala ya mahusiano hatuwezi tukayakimbia, sababu yanajibu kile ambacho ni takwa la kiasili, si call of nature wanasema, sawa, ni takwa la kiasili. Na mawasiliano kama nilivyosema ni ya msingi katika hilo takwa, ni ya msingi sana mawasiliano. Na leo hii kama nilivyosema, simu zetu ni nzuri sana, zinatusaidia, lakini tunapozitumia vibaya huwa zinakuwa sio simu tena, zinakuwa ni sumu. Tuepuke isiwe sumu, isiwe mnyororo, isiwe gereza la mapenzi au mahusiano yetu. Tutambue kwamba asili ya mahusiano yetu katika ndoa, katika mapenzi yetu ni Mungu mwenyewe, na tusimame katika ukweli huo ili basi tuweze kuwa na mahusiano yaliyo sahihi, tuweze kuwa na matumizi sahihi ya chombo hiki kizuri kwa ajili ya kuweza kuimarisha na kustawisha mahusiano yetu, kustawisha ndoa zetu, kustawisha familia zetu na hatimaye kuweza kustawisha mahusiano ya kibinadamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ongeza makofi mengine kwa ajili ya Baba Paroko. Asante sana Baba Paroko, amepiga palipo sawa, au sio? Amefikisha ujumbe, sio? Basi naamini kuanzia kesho simu hizi zitaboresha maisha yetu na kututoa gerezani. Basi wakati tunajiandaa na performance mbalimbali za kwaya, kuna surprise nyingi sana ambazo tumeandaa kwa ajili yenu, na hii ni surprise ya kwanza. Popote pale ulipo, basi Dr. Chegere, karibu sana kanisani uweze kuzungumza na vijana wako. Wakati huo nawaomba viongozi wa kila kwaya, iwe mwalimu au kiongozi mmoja, wajiongee hapa mbele haraka haraka. Kama ni mwalimu au kiongozi mmoja wa kila kwaya, karibuni sana haraka haraka ili tuweze kufanya zoezi moja fupi sana. Karibu sana Dokta,